Ofisi ya Rais TAMISEMI imekamilisha zoezi la uchaguzi wa wanafunzi wa kujiunga na kidato cha kwanza kwa mwaka 2025 kwa kuzingatia miongozo iliyotolewa na Wizara ya Elimu, Sayansi na Teknolojia. Vigezo vilivyotumika kuwapangia shule wanafunzi wa aina na shule walizopangiwa. Ndugu wananchi, uchaguzi wa wanafunzi wa kujiunga na kidato cha kwanza mwaka 2025 umezingatia kigezo cha ufaulu wa mtahiniwa anayechaguliwa. Kila mtahiniwa aliyefanya mtihani wa kumaliza elimu ya msingi mwaka 2024 na kupata jumla ya alama ya ufaulu kati ya 121 hadi 300 amechaguliwa na kupangiwa shule ya sekondari ya serikali. Uchaguzi huu umehusisha wanafunzi 974,332 sawa na 100% ya wanafunzi wote waliokuwa na sifa ya kuchaguliwa, wakiwemo wasichana 525,225 na wavulana 449,107. Wanafunzi hao ni wale waliofaulu, waliofanya mitihani na kufaulu mtihani wa kuhitimu elimu ya msingi mwaka 2024. Ndugu wananchi, shule za sekondari za serikali walizopangiwa wanafunzi zipo katika makundi mawili: shule za bweni na shule za kutwa. Shule za sekondari za bweni za serikali zimegawanyika katika makundi makuu matatu ambayo ni shule za sekondari za bweni za wanafunzi wenye ufaulu wa juu, yani special school, shule za amali za kihandisi, yani shule za ufundi, na shule za mabweni za taifa. Shule za bweni zimepangwa wanafunzi kutoka maeneo mbalimbali ya nchi yetu kwa kuzingatia mgawanyo wa nafasi uliobainishwa na vigezo vilivyowekwa ili kuimarisha utaifa. Ndugu wananchi, uchaguzi wa wanafunzi katika makundi hayo ulifanyika kwa mujibu wa mwongozo wa uchaguzi kama ifuatavyo. Moja, ni shule za sekondari za bweni kwa wanafunzi wenye ufaulu wa juu. Nafasi katika shule za sekondari za wasichana. Tarejea, nafasi katika shule za wanafunzi wenye ufaulu wa juu zimegawanywa katika kila mkoa kulingana na idadi ya watahiniwa wa darasa la saba katika mkoa husika kwa kutumia kanuni ya kugawa nafasi hizo kitaifa. Nafasi zilizotolewa kwa mkoa zimegawanywa sawa na halmashauri zote bila kujali idadi ya watahiniwa waliotahiniwa katika halmashauri. Shule hizi ni pamoja na Msalato, Mzumbe, Kilakala, Kibaha, Ilboru, Tabora Girls na Tabora Boys. 2. Shule za sekondari za bweni amali za kihandisi. Nafasi katika shule ya sekondari za amali za kihandisi zimegawanywa kwa kila mkoa kulingana na idadi ya watahiniwa wa darasa la saba kwa mkoa husika kwa kutumia kanuni ya kugawa nafasi hizo kitaifa. Nafasi zilizotolewa kwa mkoa zimegawanywa sawa kila halmashauri bila kujali idadi ya watahiniwa waliotahiniwa katika halmashauri husika. Shule za sekondari za bweni za amali za kihandisi ni pamoja na Tanga Tech, Moshi Tech, Musoma Tech, Bwiru Boys, Ifunda Tech, Iyunga Tech, Mtwara Tech, Mwadui Tech na Chato Tech. Shule za sekondari za bweni taifa. Nafasi katika shule za bweni za kitaifa zimegawanywa kwa kila halmashauri kwa kufuata idadi ya watahiniwa wa darasa la saba waliotoka katika halmashauri husika kwa kutumia kanuni ya kugawa nafasi hizo kitaifa. Ndugu wananchi, jumla ya wanafunzi 974,332 wakiwemo wasichana 525,225 na wavulana 449,107 ikijumlisha wanafunzi wenye mahitaji maalum 3,067.
Wasichana 1402 na wavulana 1665 wamechaguliwa na kupangwa katika shule za sekondari za serikali kwa ajili ya kuanza masomo ya kidato cha kwanza mwaka 2025 kwa mgawanyo ufuatao. 1. Shule ya wanafunzi wenye ufaulu wa alama za juu, jumla ya wanafunzi 809 wakiwemo wasichana 329 na wavulana 480 wamechaguliwa na kujiunga katika shule za sekondari ambazo hupokea wanafunzi wenye alama ya ufaulu wa juu. Shule hizi ni pamoja na Ilboro, Msalato, Kibaha, Kilakala, Mzumbe, Tabora Boys na Tabora Girls. 2. Wanafunzi waliochaguliwa shule za amali za kihandisi. Jumla ya wanafunzi 1174 wakiwemo wasichana 197 na wavulana 977 wamechaguliwa kujiunga na shule za amali za kihandisi. Shule hizo ni pamoja na Ifunda Tech, Bwiru Boys, Mwadui Tech, Iyunga Tech, Moshi Tech, Mtwara Tech, Musoma Tech, Tanga Tech na Chato Tech. 3. Shule za bweni za kitaifa. Jumla ya wanafunzi 6810 wakiwemo wasichana 5199, wavulana 1611 wamechaguliwa kujiunga na shule za bweni za taifa. Kati ya wanafunzi hao, wanafunzi yani wasichana 3320 wamechaguliwa kujiunga na shule za sekondari za wasichana za sayansi za mikoa katika mikoa yote 26. Shule za kutwa, jumla ya wanafunzi 965,539 wakiwemo wasichana 519,500 na wavulana 446,039 wamechaguliwa kujiunga katika shule ya sekondari za kutwa ambazo hupokea wanafunzi kutoka katika kila eneo la karibu ya shule ya msingi aliyosoma mwanafunzi husika. Ndugu wananchi, serikali ilifanya maandalizi mapema ili kuhakikisha wanafunzi wote watakaofaulu mtihani wa kumaliza darasa la saba mwaka 2024 wanajiunga na elimu ya sekondari ifikapo Januari 2025. Kutokana na maandalizi hayo, wanafunzi wote 974,332 wakiwemo wasichana 525,225 na wavulana 449,107 waliofaulu mtihani wa kuhitimu elimu ya msingi 2024 wataanza muhula wa kwanza wa masomo wa mwaka 2025 utakaoanza tarehe 13 mwezi Januari 2025.